Kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam kusifiwa kwenye Qur'an kwa mkazo na kwa uslubu na kwa taabir kama zilivyotumika hapa, hakuna maana. Mungu ameapa walqalam, akaapa mara pili wama yasturun, kisha akatia taukidi wa innaka, inna sina harfu taukidi, kisha akaongeza taukidi ya pili la ala. Hakunena wa innaka ala khuluq, amenena wa innaka la ala, lamu taukidi. Kisha hakumwambia wa innaka la dhu khuluqin adhim, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Na kuna tofauti lugha hizi mbili, kumwambia mtu innaka la dhu khuluqin adhim na kumwambia innaka la ala khuluqin adhim. Hii inamaanisha dhahabu almasi tulionayo katika Uislamu, ambao ndio msingi wa dawa, wa tabligh, wa mabadiliko, wa kila kitu ni akhlaq.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Hata itikadi ikitokuwa yatembea na akhlaq inabadilika kuwa ni philosophy na ideology kama philosophy nyingine. Ikitokuwa na akhlaq, itikadi ikibaki tu mimi namwamini Mungu yupo na una dalili 100 za kuwepo Mungu, ikibaki kwamba mimi naamini mtume, mimi naamini kiyama, ikibaki ni itikadi katika fikra haifuatani na maadili, hiyo ni itikadi, haiwezi kuleta mabadiliko yoyote katika maisha ya dunia. Leo kuna mambo mingi mabaya tuyafanya duniani katika maisha yetu, hata kama si mabaya kidini, mabaya kiafya, mabaya kijamii, sote twaamini 100% haya mambo ni mabaya, lakini twayafanya. Sitaki kuharibia watu biashara zao, lakini leo afadhali jana. Leo maarifa yaliyosambaa, hizi zinazoitwa soda tunaokunywa, kila mtu anajua ni vitu ambavyo vinamaliza miili yetu, chemical. Na mpaka watoto wadogo wa primary wanaelewa leo. Kila ukiingia kwenye mitandao wapata maelezo, lakini ukifika dukani unafanya nini? Unakunywa. Kwa hivyo huna itikadi, uko nayo. Huna maarifa, uko nayo. Kwa nini unakunywa soda? Ni maarifa na itikadi hayana akhlaq. Vile vile ibada, ingawa ina msingi katika dini mkubwa sana, lakini ibada ikibaki ni ibada, haifuatani na akhlaq, ni ibada ambayo haina athari yoyote kwa mtu ama kwa watu ama kwa jamii. Taban neno akhlaq mpaka ulifahamu kwa maana ya upana ndio uweze kuliingiza kwenye itikadi, ndio uweze kuliingiza kwenye ibada, ndio uweze kuliingiza katika kila kitu. Isiwe ni akhlaq wa mambo mawili matatu na uyaelewa wewe. Akhlaq ina maana pana.